Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwaga maji tucheze kama kambale.
Hatimaye Rayvanny Vanny Boy kapindua meza huko. Ebane, kwanza kabisa naomba unisaidie kumwambia jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mchumba wako, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air. Hata kama uko karibu na mchepuko, mwambie tunaye pia asipitwe na hiki ambacho naenda ukizungumza this time. Ebane, msanii wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, hatimaye amempita idadi ya wafuasi au subscribers Harmonize katika mtandao wa YouTube. Kumbuka tu wasanii hao wawili walikuwa wanakimbizana. Kuna wakati Harmonize alikuwa mbele, Rayvanny ana equalize, wanalingana, lakini Rayvanny hajawahi kabisa kumpita Harmonize idadi ya subscribers au wafuasi katika mtandao wa YouTube. So alikuwa akilingana na Harmonize. Harmonize anaachia mangoma, baadhi ya video zile ambazo zinapatikana katika albamu yake ya Afro East, then anampita tena Rayvanny. Na Rayvanny this time around baada ya kuachia nadhani ngoma yake ya Maboko featuring Diamond Platnumz, ndio iliyofanya amempita tena idadi ya wafuasi au subscribers Harmonize katika mtandao huu wa YouTube. Right now idadi ya wafuasi au subscribers wa Rayvanny katika YouTube channel yake wanasoma ni 1,840,000 na ushedede. Ushedede ni namba ambazo tunakuachia wewe utakadiria, ila ni 1,840,000 inasoma 1.84 million. Then ukienda kwa Harmonize inasoma 1.83 million subscribers. Ni mpaka muda huu unavyokupa taarifa hii. So huenda ukisikiliza taarifa hii muda ukiwa umeenda, utakuta Harmonize tayari amepanda au Rayvanny pia amepanda zaidi, au Rayvanny pia anaweza kashushwa muda wote alafu Harmonize akapanda. Ni kama ambavyo Harmonize alivyokuwa amempita before Rayvanny, then Rayvanny akaja kuequalize, Harmonize tena anampita. So ni mambo ambayo yanabadilika all the time. Lakini up to now mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii ni kwamba Rayvanny amemzidi Harmonize, amekuwa wa kwanza kufikisha idadi ya subscribers 1,840,000, huku Harmonize akiwa still 1,830,000 na ushee. So Rayvanny anakuwa msanii wa pili sasa hapa East Africa kuwa na subscribers wengi kuliko wasanii wengine au kuliko msanii mwingine yoyote. Anakuwa msanii wa pili kuwa na idadi kubwa ya wafuasi katika mtandao wa YouTube, akifuatiwa na Harmonize. Harmonize right now anakuwa watatu sasa, sio wa pili tena. Wa kwanza nadhani anajulikana ni Diamond Platnumz, ana zaidi ya milioni 3. Huyo tumwache ashindane mwenyewe, lakini hawa wawili ni wasanii ambao kidogo unaona level zao kama ziko sawa hivi. Ukiangalia kwenye vitu vingi sana waga wanalingana lingana, idadi ya wafuasi uko Instagram wanakimbizana wote wana milioni 5 point something. Ukija huko YouTube pia wanakimbizana kama hivyo, tena kwa idadi ndogo sana ya namba unavyoona hapo 1.84 to 1.83 ni idadi ndogo sana ya namba, wanakimbizana, wanachuana kweli kweli. Wa kwanza anaanza ni Diamond Platnumz hapa East Africa kwa kuwa na wafuasi wengi, yeye sio tu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Then anafuata Rayvanny Vanny Boy, alafu ndo anafuata Harmonize Konde Boy kutoka Konde Music Worldwide. Makofi kwa Rayvanny kwa mara nyingine tena tafadhali.
Tunataka funua, wakizingua tunawapa mafua. We wanatukimbiza Wasafi, lakini nataka nione mikono mbele juu.
Tunawaachia vumbi.
Chafu. Tuendelee, tuende lingine. Chuchuma kama vile unafua.
Kama unapika basi nije kupakua.
Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila soka mchanga usiingie kitumbua.
Legeze nyonga hiyo, unitonesha kidonda hiyo, wananyoka na konda hiyo, kwenye mlima aika toto moto moto, aiba ikoko joto joto, kama tahe shuka mpaka chini tekina nikishika nyundo nipasue kichwa wote. Twende nafuata nzima inatosha. Kama bado naomba nione tochi mpaka kule juu, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Naomba washa tochi Kigoma. Nataka watu waone Kigoma zimewaka tochi. Washa tochi hapa mbele, washa tochi kule nyuma. Tunataka uwanja wote ung'ae tochi. Kule juu wenye simu wote washa tochi. Washa tochi kwenye majukwaa. Kama wewe una roho nzuri, unapenda mziki mzuri, unapenda Wasafi, unampenda Diamond Platnumz, unapenda mziki mzuri, naomba nione tochi. Sijaona tochi bado, sijaona tochi bado. Kwa hiyo ngoma tunaimba wote, sio? Nataka mwimbe wote. Hey! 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 I don't know you changed my life. Hey! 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 Milele niwe na wewe. Hey, mama sisemi. Kigoma, niwaambie kitu. Kuna ngoma moja, hii ni ya mwisho. Kuna ngoma moja, nisikize. Bado washa taa nione watu wangu. Bado sikia, kuna ngoma, nisikize. Kuna ngoma nimefanya na msanii mkubwa sana kutoka South Africa na nikafanya na msanii mmoja kutoka Tanzania. Lakini msanii huyo wa Tanzania sasa anatokea Kigoma. Anatokea wapi? Ili goma likianza nataka nione tunachanganyikiwa, tunakuwa machizi, au sio? Hebu toa kama una kofia, kama una kitambaa, kama una nini, tupeperushe. Namleta huyo mtu, au sio? Ili goma ni la taifa hadi kule. Ili goma ni la Kigoma, linaenda duniani. Peperusha, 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 pepe, play. Achia, achia. Katoto macho awe, kamejazika awe, kanatingisha awe. Kanona, Kigoma, kifuani mchongoma, Sangoma, Kameiroga Kigoma.
Anaitwa Rayvanny Vivan Boy Chuma au Chui, ukipenda unaweza kumuita hitmaker wa ngoma ya Amaboko, Amaboko, Amagulu, Amagulu. Bonge moja la mzigo, ni bonge moja la ngoma fulani vile kuchezeka chezeka. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.